Lakini Simba ndio ya kwanza kucheza nusu fainali CAF Champions League, ya kwanza kucheza shirikisho fainali na Stella Abidjan.
Unajua Yanga ni kama mti. Ukikata mti panda mti. Ukitaka kila mchezaji utamweka hapa. Yanga tuko vizuri, lakini wenzetu Simba walikuwa wakienda kule wakishanga shangaa tu magorofa taa nini, wakirudi huko walikuwa wazuri. Lakini walikuwa kuna muda ile ya Simba Miquissone ile ilikuwa iko fresh. Yaani pale kama angejipanga vizuri, ilikuwa nusu anaingia. Walivyocheza na wale Kaizer Chiefs. Umeona? Lakini sasa wao wakawa kidogo wana mambo mengi yani. Lakini sisi mwaka huu tumejipanga kweli nje ndani. Tulivyotolewa kile kombe la klabu bingwa tukarudi shirikisho. Walitucheka sana na sisi pia tuliumia. Hadi tunacheza mechi na klabu Afrika pale mechi ya mkondo wa kwanza tukatoka suluhu ile. Kwa tulipata shida kishenzi yani. Lakini Mungu si asmani, tukaenda kwao kule Tunisia tukashinda ile game. Magoli Aziz Ki ile. Tulivyo hapa ndo tukaanza kujipanga sasa. Hapo tukapata na rais kijana yule Engineer Hersi. Akasema ni mwanzo mwisho. Na kweli tumetusua makundi, tumeongoza kundi kwa mara ya kwanza na mpaka sasa tuko nusu finali na tushaingiza mguu mmoja.
Unadhani kitu gani ambacho kimemfarisha mtani wako msimu huu?
Mtani wetu sisi imefelisha kwa sababu wachezaji wake wengi eji imeenda.
Wachezaji wa Simba. Wanakuambia timu kubwa na wachezaji wakubwa.
Sawa, timu kubwa na wachezaji wakubwa, lakini wachezaji asilimia yenyewe wengi eji imeenda. Umeona bwana, kama Boko eji imeenda, Saido, yule beki yule Jeshi Onyango, umeona? Kina Shomari, kina huyu Shabalala, wote kidogo eji imesogea, umeona? Yaani ndio hapo yani.
Unadhani kwa hichi ambacho unakiona katika timu ya Simba msimu huu kukosa vikombe vyote muhimu, hiki ndo kimesababisha mwananchi leo hii
Natamba ndio maana tumeacha hivi vikombe vyote tushabeba, tushaweka kabatini bado viwili tu. Umeona, kwa sababu kama kabla tunaanza msimu ule tunachukua Yanga Wahisani, tuliwaambia tutakusanya kila kitu na kweli tushaanza kukusanya.
Lakini wanakuambia mwananchi umekutana na timu za kawaida sana kwenye shirikisho.
Hapana, unajua timu yote ikishafika kwenye hatua makundi, hiyo sio timu dhaifu, umeona? Kwa sababu kama Mazembe unaweza ukasema dhaifu, lakini sio dhaifu kwa sababu Mazembe wale mabingwa wa Afrika mara 5, umeona? Sasa utasemaje dhaifu? Sio dhaifu, sisi tumejipanga tu kwa mikakati, tumefanya kweli yani.
Mbona imetoka taarifa leo ya kwamba klabu ya TP Englebert Mazembe wanataka kumuuza mchezaji wao Jean Baleke kwenye klabu moja ya Ulaya. Ulikuwa kama mwananchi kumwangalia Baleke pale Simba, na hii taarifa ambayo imetoka kwenye uongozi wa TP Englebert Mazembe kuuzwa kwenye klabu moja Ulaya, una neno gani la kuongea hapo?
Sawa, yule Baleke ni mchezaji mzuri, lakini bado kwa sababu kwa kuuza Ulaya, Mazembe hapa anataka tu kumchukua mchezaji wao amrudishe pale. Haikuwa kuuza Ulaya bado yule. Kwa kuuza Ulaya bado sana. Sasa labda wamchukue wamrudishe tu kwenye klabu yao.
Unadhani kwa nini TP Mazembe wametoa taarifa hiyo ya kwamba wanamhitaji mchezaji wao wamuuze?
Wameona huku kwa shafiti vizuri. Labda kule Mazembe mwaka huu unajua tena imesuasua, labda ndio nataka wachukue kijiji chao akirudishe pa.
Unadhani Simba wakimkosa Jean Baleke na wakati wana michuano mbele ambayo inakaribia kuanza, michuano ile ambayo wanakwambia Simba kuna michuano mingine ambayo yupo ambayo muda si mrefu utaanza, wakimkosa Baleke unadhani kitaenda kutokea nini?
Hapo rafiki yangu aleta kwa da. Simba utapata pigo sana yani. Kwa sababu kama walikuwa wanamtegemea sana kabla Baleke hajachanganya, walikuwa wanamtegemea Moses Phiri. Sasa Moses Phiri naye alipopata injury ile, wakaja akapotea kabisa. Umeona? Na kama John naye ndo kama vile mguu mmoja yani kama ishakuwa gari ya mkaa, tripu shamba tripu gereji. Umeona ana pancha nyingi. Yaani wakimkosa Baleke
Wanakusema Simba bila Baleke iendi.
haiendi, haiwezi kwenda yani. Haiwezi kwenda Simba bila Baleke. Yaani haiwezi kwenda.
Simba bila Baleke iendi.
Haiwezi kwenda kwa sababu yule ni striker, kwa sababu mmeshacheza mechi 8 ana goli kibao. Yule ni mchezaji mzuri.
Au wanataka Simba alipe hela chap chap?
Labda vipi wataka Simba pale, labda wataka Simba yake mpunga.
Au wananchi mnamnyemelea?
Kwa wananchi. Kwa wananchi kweli yule mchezaji mzuri, kama tunampata atasaidiana na Mayele. Hapo fresh yani.
Watu kusema kwa Mazembe watakamtoa hata kwa upande wa wananchi.
Hata Mazembe hata mdogo mwenyewe yule anataka kucheza na Kongo wenzake pale awe na furaha zaidi.
Watu kusema Baleke hata kucheza Yanga.
Baleke anataka acheze Yanga yule awe na furaha zaidi yani.
Kwani Simba ana furaha?
Simba. Simba Baleke yule unamuona kabisa yani ana furaha tu pale.
Hebu tumsikize mnyama. Bwana, umesikia anachokisema hapa mwananchi kuhusiana na Baleke?
Nimemsikia
Lakini si umesikia taarifa ya uongozi wa TP Mazembe kumtaka mchezaji wao wamuuze kwenye klabu nyingine?
hilo, nimesikia.
Lakini sina, kwa sababu mimi sio kiongozi. Nimesikia tu. Lakini huyu anachoongea huyu ni uto. Huyu ni Yanga. Umeona? Lazima apingane na Simba. Na mimi sitaki kupingana naye. Kwa sababu sasa hivi anajiona yeye ashakuwa juu, lakini Simba ndio ya kwanza kucheza nusu finali CAF Champions League. Ya kwanza kucheza shirikisho finali na Stella Abidjan. Simba akachukua akapigwa goli 3 hapa. Kule bila bila hapa goli 3. Huyu anajiona kama yeye ndo anavimba ni. Huyu usikuta alikuwa hata hajui huyu. Huyu hajui na uhakika kabisa 100%. Huyu hajui.
Hata mimi najua hiyo Simba kucheza kombe la Kafu finali mwaka 93.
Hujui kama Baleke
Na ile kombe kwa sio kombe, yani kombe la Kafu, lakini kwa limedhaminiwa na mtajiri mmoja kwa aitwa Biola. Umeona? Na Simba kipindi hicho sio huyu hapa, yani pia mwenyewe mnyama, lakini ni yani kweli hili ni kolo ni bumbumbu kama alivyosema Lage. Hiyo Simba kashinda goli kafa hapa kafungwa goli 2. Goli moja kwa magoli mawili kafunga jamaa fulani anaitwa Boli Zozo. Ndio maana kuna mchezaji mmoja wa Yanga kipindi hicho na mechi ile ya finali inaisha tukakutana nao tukawaweka 2. Kuna mchezaji mmoja kwa aitwa tukampa jina aitwa James Tungalazo, tukampa jina Boli Zozo. Umeona? Pia yani huyu kolo mimi aniambie lolote.
Umeona?
Basi mimi huyu sijui anaongea game gani sijui. Mimi naongelea game ya finali ya CAF Federation.
Ndio hiyo namwambia.
Simba na Stella Abidjan.
Ndio hiyo Simba kafungwa goli 2 sio 3.
Simba kule kafungwa goli kule bila bila.
Kule draw.
Hapa kaja kapigwa goli 3.
Goli 2 bila.
Ambao wachezaji walediwa kia. Huyu sio wapi huyu. Lakini Mungu ni mwema. Mimi nawaambieni heri hawa.
Mbona mwana Simba unaongea kinyonge au mkubali yani jamaa anavyo
Anaongea kinyonge.
Mimi nakubali kabisa 100%. Kwa sababu yani sasa hivi hawa ndio wanavimba, lakini sisi Simba Sports tulikuwa tuko juu. Hadi sasa hivi bado tuko juu. Sema kwa sababu wao shirikisho wamesogea, sisi klabu bingwa ndo tumeshuka.
Kwanza unaionaje Yanga kwanza ya msimu huu?
Yanga iko vizuri, lakini so kuna baadhi ya wachezaji unaweza ukapangua pangua, lakini mimi na mrespect yule kocha Nabi. Sorry. Na mrespect yule kocha yule Nabi. Hivi yani ile rotation anayofanya yeye yani. Yaani kubadilisha mchezaji, kumweka huyu, kumtoa huyu, kumweka huyu. Vitu hivyo anawini sana yani. Alafu na kuna ushirikiano mkubwa sana. Ndio maana yani timu kocha lazima apewe hata miaka 2 ili afanye rotation ya kikosi chake. Wewe unapata unampa kocha miezi 3, 4, 5, miezi 6.
Kama ambavyo anafanya mnyama. ROBERTINHO kala miezi mingapi?
Amekula miaka 2. Amekula miaka 2. Amekula miaka 2. Yeye ndo sasa hivi atafanya yeye usajili. ROBERTINHO atafanya usajili yeye kwa sababu ameangalia kikosi chake cha mashindano na ameangalia watu ambao atawaacha na yani ameangalia kila kitu. Kwa hiyo ndo atatoa ripoti, tunamwachia ROBERTINHO mwenyewe atakabidhi kwa uongozi wenyewe, ndio wenyewe wale wataamua sasa. Wale wakishaamua unamtaka mchezaji gani, namtaka mchezaji huyu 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 na huyu, basi wanamkabidhi wachezaji. Akishafeli hapo basi, kwa sababu kila kitu ameelekeza yeye mwenyewe. Umeona?
Mbona ndugu yako akakubali?
Huyu lazima akubali msimu huu.
Sijakubali.
Amekubali msimu.
Lazima akubali kwanza katoa respect kwa nani? Kwa Profesa Nabi. Kwa sababu Nabi ni bonge moja la kocha kwa hapa Afrika kwa sasa hivi. Hawezi kusema si kwa Tanzania. Lazima ujikaze sasa. Sema kwa Afrika. Umeona? Kwa sababu kwanza kashapiga vigogo, kashapiga watu nje ndani. Umeona? Yaani lazima kweli atoe, lazima atoe, lazima akubali. Na ukweli usajili wa Simba kwa anataka kufanya usajili wavunje benki. Wavunje benki kweli kweli ili tuwe tunafanana. Kwa sababu kikosi cha Yanga kila utoa mwiba utaweka mwiba. Umeona? Unaweza ukashangaa mechi ya juzi Juma Shabani hajacheza. Mechi ya kesho kutwa ya huko tunaenda kucheza kwa Madiba huko Juma Shabani akawepo. Umeona? Lumalisa juzi kaingia kipindi cha pili. Umeona? Yaani Yanga tuko vizuri kwa kweli. Umeona? Na usajili wa msimu huu ndio yani tutavunja benki kweli kweli. Ili klabu bingwa. Hii shirikisho tunafika finali. Klabu bingwa yani ndio mapema kabisa mwakani.
Mimi sijakubali.
Hujakubali.
Mimi sijakubali.
Kwa nini?
Mimi sijakubali. Kwa sababu kama Yanga na kikosi bora sana, kama na kikosi bora sana. Sababu ile game ya kwanza Simba na Yanga Walitufunga, si ndio? Tutoka sare. Hii game ya pili tumewafunga goli hizi, goli benga. Tumewafunga goli benga ni watu wa Chuka tunasema goli benga.
Kwa hujakubali.
Sijakubali. Mimi najua Yanga ina timu ya kawaida. Sema rotation anayofanya yule kocha wao Nabi inawasaidia.